Mke wangu, umekaa tu kimya. Unajua nasubiri uniambie huyo mgonjwa anaumwa na nini. Ndo maana nimekaa hapa nikiwa na kusikiliza kwa makini kabisa. Mama yako amepatwa na nini? Ni vibaka gani au walitaka wamvunje shingo? Kwani huko kwenye shingo alikuwa amebeba vitu gani? Samahani mke wangu kwa kuweza kukuuliza hayo maswali. Unajua mpenzi wangu, yule mama yako ni mjanja mjanja. Ha? Hiyo shingo walikuwa wanataka waikate. Alikuwa amevaa madini ya dhahabu kwenye shingo, ama alikuwa amevaa kitu gani huko kwenye shingo? Na kwa nini wampige tu waanze kumbomoa shingo? Hawajamkata sehemu. Usione na kuuliza hivi kwa sababu mke wangu, nataka nipate majibu kamili. Ameumia umiaje mama yako? Kuna kitu hapa anakuficha. Sisi kama watu wazima tumeshaelewa, lakini unajua siwezi kukuambia moja kwa moja. Hebu niambie.
Dadi, ameshtuka shingo, hajavunjika. Na mimi ameniambia tu hivyo, hana majeraha mengine zaidi ya hapo. Sasa sielewi ni nini ambacho kimemkuta, kwa sababu Dadi yeye ndo atakuwa na ukweli na hataki kuniambia huo ukweli. Ni kweli unavyosema mamangu ni mjanja mjanja, lakini nahisi kama kweli anaumwa, kwa sababu pia sura imemvimba. Inaonekana huyo mtu sio tu kumpiga ama kumvuta, kwa sababu ana vitu vya thamani anavyovaa shingoni. Ama yawezekana basi labda walikuwa hata kama wangekuwa wananyang'anyana kitu, labda aliangukia sehemu, tuseme hivyo. Sasa tutasemaje wakati yeye mwenyewe hajataka kuniambia ukweli? Dadi, tusubiri apone, majibu tutayapata tu. Ukweli siku zote Dadi huwa haujifichi hata mara moja.
Unajua yule ni mtu mzima sasa hivi, anatakiwa akae na kufikiria na kutafakari maisha yake, lakini kitu anachokifanya mama yako ni kuruka kama ndege, yuko huku yuko kule, amejaa huku amejaa kule. Yaani hata ukimtizama ukasema sasa huyu mama afanye moja mbili tatu, ni kama huyu Paul ambaye tuko naye tu hapa nyumbani. Samahani kwa kukuambia hivyo mke wangu, lakini wacha niseme ukweli. Hili hata likitokea tatizo jingine, ujue kabisa Daudi hawezi kuhusika huko, kwa sababu mama yangu amekaa, yani angekuwa ni mama anajiheshimu, ni mama ambaye amesimama na mwanaye, hata ndio ana makosa yake, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukawa na makosa yako bwana, lakini unajua namna gani ya kuweza kusimama na mwanao. Sijawahi kumwona mama yako akikusapoti hata mara moja kwenye kitu chochote. Napata mashaka.
Dadi, hebu tumwache, tusubiri apone. Hayo unayoyasema ni kweli, lakini yule ni mzazi wangu, siwezi kumbadilisha na kumpeleka ninavyotaka mimi. Naweza nikaongea naye kwa utaratibu, lakini bado siwezi kumlazimisha. Dadi, labda yawezekana siku moja akabadilika na kuwa mtu yule ambaye tunafikiria angeweza kuwa mama bora kwangu, lakini kwa sasa kiukweli sina uhakika. Nikimtizama, nikiangalia vitu vyake anavyovifanya, kwanza anapenda starehe, ndicho kitu anachokipenda. Dadi, natamani siku moja haje awe mtulivu, mama ambaye unapata hata changamoto unamkimbilia na kusema anisaidie. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake. Labda atabadilika kwa kweli, sijui, lakini na
Hakuna haja ya kuwaza kama mi. Yule akitanga na njia katanga na njia katanga tena, atakaa atatulia na atakuwa mtu mzima. Ipo siku moja tu itambadilisha maisha yake yote. Unaweza ukamkuta hata huko kanisani anagaragara, amekuwa tena mtumishi. Wazi kujua binadamu tuna mabadiliko. Tuachane na hayo mke wangu. Haya, umekula?
Ndiyo Dadi, nimekula.
Kama unavyoniona nilikuwa natoka hapa, sikujua kama nina mgeni wa haraka namna hii. Ni kitu gani ambacho kimekuleta ofisini kwangu? Ha? Nikikumbuka mimi na wewe hatuna miadi yoyote na sijaitisha kwamba nataka nikuone. No?
Najua huwezi kujua. Bosi ni mtu wa mwisho huwaga anajua matatizo yanayotokea katika kampuni yake. Niseme hivyo.
Hivi nikuulize, hawa wengine wamerudishwaje kwenye kampuni wakati mimi Madam Jackie hata mtu kuniita hajaniita na nimefukuzwa kazi? Nawezaje kufukuzwa kazi wakati kosa tulilolitenda ni limoja? Eti Bobu, kuna kitu gani hapa kimejificha? Ama kwa sababu wewe ulikuwa unatembea na Teresa ukaamua umrudishe Teresa na kuniondoa mimi kazini? Bobu, tambua mimi na Teresa sote tunaendana. Sioni sababu ya wewe kuniondoa hapa eti ukamwacha Teresa. Nataka majibu kamili, na ndio maana nimetoka kwa yule Kigagula nikaamua kuja kwako uweze kunielezea vizuri, kwa sababu mimi nimefanya kazi hapa kwa miaka mingi.
Oh, huyo aliyekueleza ana mamlaka zaidi kuliko mimi bosi. Naweza nikawa ni mwenye kampuni, lakini mimi nategemea watu ambao wanafanya kazi kama anavyofanya Sikinde, kwa sababu ufanyaji wake wa kazi unanipendeza na nimeona matunda kupitia yeye. Nimeona kampuni ikikua, nimeona watu wakiheshimiana katika hii kampuni. Iko kitu kilipotea kwa muda mrefu, na hata mimi niko nafuata taratibu anazoziweka Sikinde. Na ngoja nikwambie, unasema hujapata taarifa. Taarifa mimi nimeziona, na katika email ambayo umetumiwa wewe pamoja na Teresa na wengineo, nilikuwa involved. Walinisisi ndani ya hiyo email. Wewe hukuiona ha? Msomi, hautembelei hata email zako. Unataka uje ufatwe nyumbani kama mfalme. Mwizi anafatwa kama mfalme. Umeona wapi?
Kwa hiyo ina maana wewe nawe umeungana naye, si ndio? Nimeona Bobu, umeamua kumrudisha mwanamke wako na mimi ukanitupa. Ngoja nikwambie, unajua ninaweza nikaenda kisheria na bado nikaharibu kila kitu katika hii kampuni. Sikuiba na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Ni vigezo gani ama ni kipimo gani kilichotumika? Hata kama sikuiona email, hamwezi kujua mimi niko katika yani niko maeneo gani. Yawezekana sina hivyo vifaa vya kuweza kutizama hizo email. Nitatizamaje? Ni kweli ni msomi, ni kweli nina changamoto, lakini kulikuwa mnaweza mkafanya mawasiliano na mimi zaidi ya hiyo email. Sikiliza nikwambie Bobu, tafadhali, kama hutaki nikuharibie katika hii kampuni yako, naomba nirudishe kazini, kwa sababu hii kazi
Yaani umekaa unanitishia ndani ya kampuni yangu, unaniambia? Sikiliza nikwambie, huyo wa kumwomba kurudisha hapa kazini ni Sikinde na sio mimi. Na kama unafikiri kwa jasho ambalo nimetoka katika hii kampuni utakwenda tu uiharibu, nikwambie Madam Jackie, ni bora ukakaa ukatulia nyumbani kwako, kwa sababu wewe ni mtu mzima sana wa kuweza kujitetea vile unavyojitetea. Alafu nikwambie kitu kingine, hii kampuni sio ya baba wala ya mama wa mtu. Ni kampuni ambayo imebeba maisha ya watu wengi. Kwa hiyo mnapofanya kuichezea, halafu unafanya kama umekuja kwenye shamba la bibi kwamba kila kitu unachokitaka kifanyike kifanyike, hapana, nakuwa sikuelewi. Unaweza ukaamua kufanya chochote unachokitaka, msimamo utabaki pale pale.
sawa. Mnajiona wajanja, nakwambia sawa, tusilaumiane baadaye.
Ina maana unaondoka hata usemi chochote kwa mama yako, hata huwezi kunisalimia. Unaondoka, unapita, unaenda kazini, umeacha kinguruwe kidogo huko nyumbani, si ndio? Sikiliza nikwambie Flora, wenzako wakati wanaenda kazini huwa wanatafuta baraka kwa mama zao, we unafanya tu kuondoka. Haya, nenda, naona unawahi sana kwenda kuwa manamba kwenye kampuni ya watu. Ni mimi nataka nikuulize swali moja. Umeongea na ndugu yako? Kwa sababu nilipiga simu yake jana haikuita, na niliambiwa kwamba mteja hapatikani. Nataka nijue kwa sababu naona yule mzee anaweza kamua ndugu yako, na kwa sababu wewe hata umjali ndugu yako, unaweza tu ukawa hivyo. Umeridhika uawe anyongwe huko alipo, Kwa sababu najua hata umpendi ndugu yako sana, unatamani hata sasa hivi aweze kuondoka katika maisha yako.
Mama, kwa nini kila wakati nikiwa nataka kwenda kazini huwa unaanza kuongea maneno ya ajabu? Mama, nimekusalimia huku nitizama, ukaendelea na shughuli zako. Ulitaka nifanyeje tena? Mama, masuala ya Rozi mimi nilikuambia siwezi kuyaingilia. Ameamua kuolewa, ni yeye na moyo wake kwamba ameamua na amemchagua yule mzee. Nilijaribu kuongea kama dada, lakini hakuna mahali ambapo ama hakuna mtu ambaye amenisikiliza. Sasa mama, unataka mimi nifanyeje? Nikamtoe kwa mtu aliyempenda? Hapana. Mama, muache aendelee kukaa huko, apendane na huyo mzee wake, labda kuna mahali watafika. Lakini mimi usiniingize kabisa. Wewe ni mama yake na nilishakwambia kama una changamoto yoyote zungumza naye, ni mtoto wako, atakusikiliza, lakini hawezi kunisikiliza mimi.
Ina maana ndani ya hii nyumba siwezi kufanya chochote ninachokitaka. Eti ulisalimia, ulikuja kwa karibu, ukaangalia tabasi nina tatizo gani? He, wacha kujitetea Flora, umezidi kujitetea. Haya, huyo ndugu yako sasa hivi unasema hawezi kukusikiliza, wakati nikiwa huko gerezani wewe ndo ulikuwa unakaa na ndugu yako, na nadhani tena wewe ndo ambaye umemshauri kamwambia bebe na yule mzee aondoke naye achukue, si ndio? Sasa hivi unasema hawezi kukusikiliza. Dunia ina maajabu mengi sana. Mmeshafanya matatizo yametokea, yaani yamefika mpaka sehemu ambapo hayawezi kuvumilika, ndo unaanza kusema moja kimepanda, kimeshuka, kimefanyeje. Kwa nini unakuwa na roho ya kinafiki? Kwa nini unakuwa mnafiki? Unajua Flora, yaani kama usingekuwa mtoto wangu wewe, yaani ningesha sijui ningefanyeje.
Mama, mimi sio ambaye naleta matatizo hapa nyumbani, na mimi usije ukaniwekee matatizo ya mtu ukaje ukanibebesha mimi, kwa sababu mimi sihusiki na hayo matatizo ya mtu. Halafu mama, unanikasirikiaje kwa changamoto ambazo amezitafuta mtoto wako mwenyewe eh? Na wewe ukaenda ukashiriki ukampa moto kwamba nenda kaolewe, akaenda. Sasa hivi nimeanza kulaumiwa mimi. Mama, wacha kunilaumu. Kwanza nimeshachelewa kazini mama yangu, nimekuwekea pesa ulioomba pale mezani na pia chakula kipo, ukiamua kupika kingine ni wewe. Lakini mama, wacha kunilaumu kwa makosa ya mtu mwingine. Niache nifanye kazi kwa amani. Kama ni manamba sawa, kama ni kibaraka wa mjomba sawa, kama ni lakini mimi ninachojua ndicho kitu ambacho kinatusaidia sisi kuweza kula huku nyumbani na
Mpenzi, siku hizi unachelewa sana kuniona. Unapatwa na majukumu gani? Wakati mwingine tulikuwa tunaonana mara kwa mara, lakini kwa sasa huwa unakaa muda kidogo bila kuniona, na nikitaka kuja nyumbani kwako unaniambia haupo nyumbani. Hebu niambie, una changamoto gani? Unajua wema ndo barafu wa moyo wako na tulizo la nafsi yako. Niambie una changamoto gani niweze kukusaidia. Lakini pia uliniahidi kwamba utanitafutia kazi. Kwa sasa hivi sina kazi, na kule kazini kwetu kunaonekana mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo huyo bosi wangu ameamua kutusimamisha watu kadhaa ili kuweza kuangalia hali ya kampuni. Kwa hiyo nipo tu, na ndiyo maana nakuuliza, je, naweza nikapata chochote cha kufanya mpenzi? Kukaa nyumbani kunachosha.
Ile kampuni unasema kwamba inafanya kazi vibaya, jamani, ile kampuni inafanya vizuri kuliko hata kampuni ninayofanya kazi pale. Kwanza director si yule Sikinde, naweza nikazungumza na huyo Sikinde nikaongea naye ukarudishwa kazini. Sasa hivi kwa kweli kupata kazi ni changamoto, na pale ofisini kwangu siwezi kukupeleka. Unajua sisi tayari ni wapenzi, na mimi sipendi kuchanganya mapenzi na kazi. Kuhusiana na nyumbani kule, wamekuja ndugu zangu. Sasa unajua Wema, wewe hauwezi tu kuja nyumbani kwangu kama vile unakuja, wataanza kushangaa huyu mzee Gabriel na yeye ametokana wapi na aka katoto. Ndio maana nakwambia kwamba mpenzi, sio kwa ubaya, lakini nakwambia tu kwamba ni vyema Ngoja tuende taratibu mpaka tutakapofanya mambo yakawa yanafahamika, ndo itakuwa rahisi wewe kuweza kuja kama ulivyokuwa unakuja zamani. Lakini kwa sasa hivi wale ndugu zangu we watakuangalia jicho baya jamani, watakuangalia jicho baya. Ndo maana unaniona yaani kazi zimenizidia na huku ndugu nyumbani wamejaa.
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini sasa mpenzi, wala hata hakuna haja ya kuongea na huyo Sikinde. Sikinde ana roho mbaya. Sikinde ndo ambaye alinitoa kazini huko akanirudisha nyumbani. Kisa tu pale ofisini, unajua mimi ni mrembo, kila mwanaume alikuwa anatupa macho kwangu, na wakinitizama wananisifia kuliko wanavyomsifia yeye. Unajua alichokifanya, akaanza kunipa warning letter, na yule Bobu alinitaka pia, na nikamkataa kwa sababu nilikuwa na wewe Gabriel wangu. Ndio chanzo cha yeye na Sikinde kuungana na kunifukuza pale kazini. Sasa ukienda pale ukaenda kuuliza, itakuwa sasa ni ugomvi tena, na mimi sitaki ugomvi. Mpenzi wangu, nitafutie popote ambapo naweza kujishikiza tafadhali, na kuomba.
Sawa basi, nimekuelewa. Ngoja nikakae nikafikirie, niangalie ni nani ambaye ninaweza nikaenda kwake sasa hivi. Unajua wengine wananiuliza, sasa wewe Gabriel una kampuni, ni kwa nini unakuja unamtafutia mtu kwenye kampuni nyingine? Kwa nini usije ukamweka hapo kwako? Yaani sitaki kuwapa jibu la moja kwa moja, huyu mtu ni mpenzi wangu. Ndio maana yanatokea mambo kama hayo. Lakini ngoja nikwambie Wema, Endelea kuwa mvumilivu. Nitakuachia kapesa kadogo kama matumizi, lakini nako ukatumie vizuri. Na wewe unatumia pesa kwenye urembo, unatawanya pesa. Na leo, siku ya leo nitakuwa na wewe. Nitakwenda nyumbani mara moja, nitachukua vinguo vyangu viwili vitatu. Hata ukitaka wiki nzima tunaweza tukakaa sehemu tukala tu maisha, lakini nitakuachia vipesa vya matumizi. Hivyo vipesa inabidi uvipane pane, sio mwezi haujaisha tayari umeshanirukia. Gabriel, nataka pesa.
Oh, nashukuru. Unajua nilisubiri sana na ulikuwa hujanipa pesa ya matumizi kwa muda, mpenzi wangu. Oh, you're so sweet.